BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari ya matukio na machambuzi makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Olua na kuletea habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online popote ulipo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Mjini Uvira, maandamano ya amani yamefanyika leo chini ya uongozi wa Jenerali Makanakika Kasimbira John. Wakazi wameungana kwa wingi kuzuru haki, usalama na mabadiliko. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Leo hii mji wa Uvira umeshuhudia siku ya aina yake, siku ambayo historia ya kisiasa, kijamii na kiusalama ya eneo hili huenda ikaandikwa upya. Maandamano makubwa na ya amani yaliyoandaliwa na kuongozwa na Jenerali Makanakika Kasimbira John yamegeuza mitaa yote ya Uvira kuwa uwanja wa mshikamano wa wananchi. Tukio hili limekusanya maelfu ya watu, vijana, wanawake, wazee, viongozi wa kijamii, wanafunzi, wafanyabiashara na hata makundi ya dini, wote wakijitokeza kwa sauti moja kudai haki, amani na mabadiliko ya kweli. Kuanzia mapema asubuhi, barabara kuu za Uvira zilianza kujaa wimbi la watu waliokuwa na mabango yenye ujumbe thabiti. Kauli mbiu zilipamba anga: Uvira inataka amani, usalama kwa wananchi, Gasita aondoke, haki kwa kila mmoja. Wengine walibeba matawi ya miti kama ishara ya amani, huku wengine wakiimba nyimbo za uzalendo na mshikamano. Hali ya nidhamu na mshikamano wa kijamii ilikuwa ya juu kiasi kwamba hata watoto wadogo walishirikishwa katika matembezi ya amani. Jenerali Makanakika akihutubia hadhara aliwahakikishia wananchi kuwa hakuna kitakachowatisha. Kauli yake maarufu leo imekuwa ikirudiwa na wengi:
Hakuna mzalendo atasimama na silaha. Hakuna mzalendo atasimama na silaha. Hakuna mzalendo apiga.
Msiogope kitu, hakuna mzao wa Uvira atakayepiga risasi dhidi ya wananchi wake. Hii ni sauti ya haki na hakuna silaha itakayoizima. Maneno haya yalizua shangwe kubwa, yakawapa raia ujasiri na nguvu ya kuendelea na maandamano kwa utulivu. Maono na malengo ya maandamano. Lengo kuu lililotajwa wazi ni kumtaka Olivier Gasita kuondolewa hatua kwa hatua kutoka nafasi ya ushawishi. Wananchi wamemtaja kama chanzo cha mivutano, migawanyiko na sera zisizo na manufaa kwa jamii. Wamesema kwamba kama hautondolewa kwa njia ya amani na makubaliano, basi uwepo wake unaweza kusababisha mzozo mkubwa zaidi. Wananchi walisisitiza kwamba madai haya si bali ni ya kulinda amani na mshikamano wa Uvira. Maandamano haya yameonyesha pia mabadiliko makubwa ya kisaikolojia kwa raia. Kwa muda mrefu, wananchi wa Uvira walihisi wamesaulikwa na kutekelezwa na serikali, lakini leo walionekana wamesimama imara, wakiamini kwamba mshikamano wao unaweza kuleta mabadiliko ya kweli. Mwananchi mmoja alisema, kwa miaka mingi tumenyamazishwa, leo hii tumepaza sauti zetu na hakuna mtu atakayeweza kuzinyamazisha tena. Kipengele kilichoshangaza wengi ni kwamba maandamano haya yalifanyika bila vurugu yoyote ile. Maafisa wa usalama waliokuwepo, lakini walibaki kando kama waangalizi. Hakuna taarifa ya ghasia, hakuna ukamataji na hakuna hata risasi moja iliyopigwa. Hali hii imetafsiriwa kama ushahidi kwamba wananchi waliodhamiria kwa kweli kuandamana kwa amani na kwamba vyombo vya usalama viliheshimu dhamira hiyo. Mzee kutoka Kalundu alisema, na nukuu maneno yake, tumechoka na hofu, tunataka amani ya kweli. Uvira lazima iheshimike. Mwanamke kijana kutoka Kavimvira alisema, watoto wetu wanastahili kusoma na kukua bila uoga. Huu ndio mwanzo wa historia mpya. Kijana mmoja kutoka Kaseke aliongeza, leo tumewaonyesha viongozi kwamba hatuna hofu tena. Hii ni sauti ya mamilioni, si ya wachache. Wachambuzi wa siasa na usalama wameeleza kuwa maandamano ya leo ni alama ya uamsho wa kiraia.
Wamesema kuwa iwapo serikali itapuuza sauti ya wananchi, basi hali inaweza kugeuka kuwa mgogoro mkubwa. Wengine wameonya kuwa Uvira sasa imekuwa kitovu cha siasa za mabadiliko katika Kivu Kusini na huenda hata ikawa na athari katika eneo lolote la Maziwa Makuu. Mpaka kufikia jioni ya leo, serikali ya mkoa haijatoa tamko rasmi, lakini vyanzo vya karibu vimesema viongozi wa juu wanakusanya taarifa zote kabla ya kutoa majibu. Wachambuzi wamesema majibu ya serikali yatakuwa kipimo cha iwapo inataka kusikiliza wananchi au kuendeleza mivutano. Vyombo vya usalama navyo vinadaiwa kuridhishwa na nidhamu ya wananchi, jambo ambalo huenda likawa mfano wa maandamano mengi ya amani nchini. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kwa kina tukio hili vikilitaja kama siku ya mshikamano wa Uvira. Vyombo vya habari vya kikanda navyo vimeanza kuandika ripoti vikibainisha kuwa maandamano haya ni tukio linaloweza kubadilisha sura ya siasa za mashariki mwa DRC. Aidha, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yameonyesha pia ya kufuatilia mwenendo huu kwa kuona kwamba ni mfano wa wananchi kudai haki kwa njia ya kidemokrasia. Maandamano ya leo Uvira ni zaidi ya maandamano ya kawaida. Yamekuwa ishara ya mshikamano, ujasiri na matumaini. Raia wameonyesha kuwa wako tayari kudai mabadiliko kwa amani, bila vurugu. Hii ni sauti ya pamoja, sauti ya mji mzima, sauti ya kizazi kipya cha wazalendo wa Uvira. Leo historia imeandikwa na dunia nzima imeshuhudia. Na hivi ndivyo tunafunga habari yetu kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ulikuwa nami bila Pengo Ulua nikikutakia mchana mwema.
BMP TV Professional Update.